County. Natoka Ugunja constituency, Sigomere Ward. Naenda kwa mada, Mr. Speaker. Ako wapi speaker? Hey. Speaker. Nataka kuongelelea kwa hii mada, mtu anajiuliza ati Ruto, President Ruto atatoka namna gani? Wakenya, unajua kuna swali zingine hata ukiuliza mbele ya watu inaonekana tu kuna mali inastahili upelekwe. Saa hii ukiangalia Kenya mzima, hata mali President Ruto hako anaangalia hiyo kiti yake na anasema tu hii kitu nitatoka. Kwa sababu gani? Nani? O, Matiang'i anavuta pande moja na kina Gachagua, na hata sisi kama timu Sifuna na kina Babu tunavuruta pande hii. Kwa sababu gani? Unajua kuna watu wanapiga tu siasa na waelewi siasa ni nini. Wenye walikuwa wanaimba two term ni after baba kukufa, kwa sababu mimi kama Yesu lawyer najua Raila alisema ya kwamba tukue kwa broad base, hakusema mambo ya two term, na ndio Raila alikuwa amesimama akasema ya kwamba 2027 tutakuwa na candidate, na hii maneno ndio imeleta mavurugano kwa ODM. Sisi ni party kubwa, sisi kama watu wa ODM party yetu ni kubwa kabisa, alafu mtu anasimama kwa podium anasema ati sisi hatutaki deputy president, ati sisi hatutaki mambo ya president. Nani alikuambia? Nani alikuambia? Sisi tunaenda kwa debe. Na wacha nikwambie my friend, watu wanadhani ati hii timu ya kina Babu Owino na kina Orengo na kina Sifuna na kina Osotsi ati kuna mali tutafikia. Bwana, tunaenda mpaka kwa debe, tumejipanga, tuko tumejipanga. Na hebu angalia hiyo simu yako, watu wanarudi huku. Hata sahii hao watu wa ODM, ODM ya Oburu amefukuza dada ya Raila na Karoli na sijui nani, wamemtoa kwa committee. Hao ni watu wetu, na hata Simba Arati ameshaangalia mbele akajua party ni hii ya kina Osotsi, hiyo ndio party. Na tuliona, kila mtu aliona tukifika Kakamega na Bwana Orengo na hiyo timu ingine, kila mtu ni Igwe, Igwe, Ruto aitwe Igwe tuone, Ruto aitwe Igwe tuone. Sisi ndio tu Igwe. Bwana Spika, mimi naambia Ruto,
Sio bwana Spika, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, good. Mimi naambia Bwana Ruto, William Samoei Ruto, mimi najua unafanya kazi yako ya mwisho, kwa sababu nikipiga hesabu yangu hii hesabu yangu huko tuna kura na ya wale watu wa Eldoret na Wajaluo 35 ndio watakupigia kura, kwa sababu hao masiasa yenye uliweka wanapiga sasa, wafanyi kazi. Hata saa hii gazeti ilitoa na William Ruto toa Mudavadi kwa ofisi, anakula msara ya bure, hakuna kitu anafanya, kwa sababu saa hii Waluya wako na Sifuna, ODM iko na Sifuna. Sasa wanafanya nini? Wanafanya nini bwana? Hakuna vile utashinda na raundi hii, hata kama unachukua na ile tabia yako bwana, utatuua sisi wote, ndio uchukue, utatuua sisi wote. Hakuna vile utatangazwa, hakuna. Bwana Spika, ukiangalia Kenya imechoka na huyu jamaa, alafu mtu anasimama hapa, huyu mtu mwenye alikuwa mzungu anaitwa Kinyungu, anasema ati Sifuna hakuna kitu kazi amefanya hapa Nairobi.
Sio jamaa, ni president.
Alikuwa anataka Sifuna ajenge shule kwa hii kiwanja. Kazi ya seneta ni nini?
Ni ku oversight.
Kazi ya seneta ni nini?
Ku oversight.
Sasa sisi tuko nyuma ya kina Sifuna na hata tunapanga rally kubwa hapa mbele. Nipe tu nafasi kidogo, Mr. Speaker, nipe tu nafasi kidogo. Alafu wengine wanasema hii mada ya pili, ati wengine wanasema ati Wajaluo wanang'ang'ania Sifuna, alafu watu wa Mount Kenya pia wanang'ang'ania Sifuna. Yaani nyinyi hamjui Sifuna ni Mjaluo tangu aanze kufanya kazi na Raila. Sifuna ni Mluya na Jaluo. Sasa sisi tuko pamoja. Sasa hao watu wa Mount Kenya wako na uchungu kwa sababu wamejaribu ati wakina Sifuna waende pande ile.
Nyinyi huyu wala huyu kama hawa.
Bwana Sifuna, siku yenye utaonekana na huyu koti kubwa Gachagua, hakuna mahali mtaenda. Sasa sisi Gachagua, we pia tafuta tu kura yako. Sisi kama watu wa ODM ODM yenye wacha hawa ma leaders Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, Orengo ako hapo na hata Simba Arati ako nyuma anakuja.
Siku wa manane.
Unanielewa? Ni hata wewe najua unakuja. Saa hii ni tumbo imekuweka pande hii. Sasa Mr. Speaker, tuambie Wakenya ukweli. Wewe ni youth. Wewe ni youth. Na wewe unasema ni two term. Na hauna kitu kwa nyumba. Unasema ni two term. Na mimi naomba natembea. Natembea na walk, natembea. Kuja kwa hii timu yetu. Gachagua hawezi kuwa president wa Kenya. Gachagua hawezi. Jana niliona vile anaongea Kisii. Ati watu wa Kisii wamefuata ule mzee wa kupoteza watu. Na anatusi Raila na Raila ako kwa kiburi. Gachagua, wewe uko karibu kukimbia, wewe pia. Utakimbia.
Kwa kaburi.
Time na sijatengeneza hii mambo ya ukaburi.
Kwa kaburi.